Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa kujitegemea. Kulikuwa kuna kesi katika mahakama ya Kisutu ya mshtakiwa mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Bazecha, Mheshimiwa Hashim Juma Issa. Kesi hii ni kesi ya uchochezi ambayo ilikuwa chini ya mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Mbuya. Tulipofika mahakamani, kwa upande wa jamhuri walitaarifu mahakama kwamba hawana nia ya kuendelea na hiyo kesi, kwa hiyo wanaomba kuiondoa hiyo kesi mahakamani. Na kwa upande wetu sisi hatukuweza kupinga kwa sababu DPP ndiye mwenye kesi, kwa hiyo tulikubaliana nao. Lakini cha ajabu, baada ya kutoka tu nje, mshtakiwa au mteja wangu aliweza kukamatwa na polisi. Baada ya kukamatwa na polisi, then akapelekwa kituo cha kati kwa maana ya Central Office ya JBCO, ambapo tuliweza kuhangaika na kuweza kuhakikisha kwamba anapata dhamana, na jeshi la polisi limeonyesha ushirikiano na kuweza kumpa dhamana. Ila sababu za kukamatwa kwake tena kwa mara ya pili bado hazijulikani. Na amepewa dhamana, amedhaminiwa na wadhamini wawili, ambapo polisi wamemtaka mshtakiwa aweze kuripoti tarehe 9 mwezi wa 3, wiki mbili kuanzia tarehe ya leo, hapo kituo cha polisi cha kati.
Pengine wakili msomi, sheria inasemaje pale ambapo mtu anafutiwa mashtaka lakini baadaye jeshi la polisi tena linakamata mtu huyo?
Kwa kile kifungu cha sheria ambacho DPP amekitumia, DPP ana mamlaka tena vile vile ya kumfungulia mashtaka mapya, mashtaka yale yale, kwamba wanaweza wakaondoa mashtaka kwa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanywa marekebisho ya 2019, kwamba DPP ana mamlaka ya kuweza kuondoa shauri mahakamani, na vile vile baada ya kuondoa shauri hilo mahakamani ana mamlaka hayo tena ya kuweza kumshtaki mshtakiwa huyo huyo kwa makosa hayo hayo. Sasa maybe wanaweza wakamshtaki tena makosa hayo, au hatujui nini kitaendelea baada ya hapo, lakini mamlaka ya kuweza kumshtaki upya kwa makosa yale yale DPP ana mamlaka hayo. Na kwa mujibu wa sheria zetu DPP ana mamlaka makubwa sana katika kuhakikisha kwamba anaendesha mashtaka yao katika control makosa yote ya jinai hapa nchini.
Na muda gani tangu alipoanza kushikiliwa?
Ni almost miezi 4 sasa hivi.
Kesi ni namba ngapi?
Ni kesi namba 179 ya mwaka 2021.
Pengine Mheshimiwa Wakili, unaweza kugusia swala la aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivi karibuni tumeona hapa na pale mmejaribu kupeleka ombi la kukamatwa kwa huyu mheshimiwa. Nini hasa ambacho mnaendelea nacho sasa hivi na mmefikia wapi katika swala hili?
Na ni kweli, na kimsingi kesi iko mahakamani, kwa hiyo sitaenda kwenye mwenendo mzima wa mahakama sababu kidogo utaratibu hauruhusu, isipokuwa tu kwa sababu mara ya mwisho tulipoenda mahakamani, mahakama ilitoa amri kwamba tuweze kupewa summons za kubandika sehemu ambayo alionekana akiishi mara ya mwisho, maana nyumbani kwake ambapo tulitaarifu mahakama ni Masaki.
Naam.
Lakini summons nyingine tukaomba tuweze kupeleka kijijini kwao Koromije kwenye boma. Na unapozungumzia boma maana yake ni makazi ya baba, mama na watoto, sehemu hiyo, kwamba tukibandika hiyo sehemu maana yake anaweza kupata taarifa kwamba anatafutwa na mahakama. Lakini summons nyingine vile tuliomba kwamba tuweze kutangaza kwenye gazeti mawili, moja la Kiingereza, lingine la Kiswahili, magazeti ambayo yanachapishwa kwa kila siku. Kwa hiyo ni takwa la kisheria na Mheshimiwa Hakimu alitoa hiyo oda. Kwa hiyo tutatoa mrejesho hiyo tarehe 2, tarehe ya kesi, kwamba nini kimefanyika. Kwa hiyo siwezi nikazungumza hapa, isipokuwa baada ya hiyo tarehe ya kesi ambayo ni tarehe 2 tutakuwa katika position ya kueleza mahakama, je, hiyo amri ya mahakama katika kuweza kuhakikisha maombi yetu juu ya kumsave Mheshimiwa Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, je, tumefanikisha au hatujafanikisha? Kwa hiyo siwezi nikaenda ndani zaidi kwa hatua ya sasa.
Asante sana.
Naam.